Trela hili lilihusika katika ajali kwenye barabara ya Limuru katika eneo la Ruaka kisha likawaka moto. Kwa vijana wa eneo hili ziligeuka kwa karamu pale walipojua kuwa trela hili lilikuwa limesheheni pombe. Punde si punde karamu ikazuka huku kupora kukiendelea. Baada ya maafisa wa polisi kufika, makabiliano makali yakazuka huku vijana hawa wakipigania haki yao ya kupora. Muda si muda, ulevi ukakita huku wengi wakionekana kupokezana pombe na kuzidi kuendeleza mahadhi ya ulevi.
Haki yetu ilikuwa ni kamnyeso kidogo. Tunaomba tafadhali ofisa wa polisi waatilie sisi tuendelee na kujitwanga kidogo.
Maafisa wa polisi kutoka vituo tofauti vya kaunti za Kiambu na Nairobi, vikiwemo vya Limuru, Rweno, Karuri na Gigiri, walishiriki zoezi la kuwatawanya vijana hao.
Songeni kando, itatubidi tuwatoe kwa nguvu. Kama hamtasikia amri hii, mtaondolewa kwa nguvu, na hatutaki tufike kiwango hiyo. Usalama ni wako, tafadhali kaa kando kidogo ili tusaidiane.
Baadaye wazima moto kutoka kaunti ya Nairobi walifika na kuzima moto huo. Msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa kwenye barabara hiyo ya Limuru kabla ya kuondolewa kwa lori hilo. Jumanne asubuhi, wasafiri wengi wanaotumia barabara ya Limuru walipata changamoto sihaba, walikosa kuamkia kazi kutokana na kile kinachodaiwa kuwa baadhi yao kusahau kufika kazini baada ya kuchapa mtindi borere kiherehere. Alex Kiarie, QTV.